Ni kufanya operation, ni kutake action. Huwezi ukawa umetoa tamko alafu tena ukarudi tena kuandamana. Kuandamana maana yake kuna message ambayo nyinyi mnataka muipeleke sehemu fulani na hiyo message ijibiwe. Sasa nyinyi mshafanya kikao na mwenyekiti. Mwenyekiti ameshatoa tamko na ametoa siku 10. Siku 10 zimeisha, mnaandamana ili iweje? Matuzo ya filamu, kuandaa festival. Mimi baada ya kuandika barua sehemu husika wizarani kuwaomba wizara watuombee kwa mkuu wa mkoa, ghafla nikawaona kundi la baadhi ya watu kina Lado, Jimmy Mafufu, wale waliokuwepo na pamoja na Dilesh wa Steps wako kwa mkuu wa mkoa. Katibu wangu ananiuliza, bwana vipi, una taarifa? Sina. Na mimi namuuliza yeye, anasema sina taarifa. Inakuwaje sisi ndio tuliandika barua, leo sisi tunaachwa, watu wanaenda front? Hivi kwa hii kweli inahitaji hata diploma kweli kwenye kufikiri kwamba shirikisho ndio liko official, barua tumetoa sisi kama taasisi. Sasa aliyetoa barua kama taasisi hayupo, wanakwenda watu wengine tu wanalisongesha huko. Hatufanyi kazi hivyo. Hiki sio kijiwe, hiki sio kijiwe. Hii ni taasisi yenye kujitambua na inayosimama kwa utaratibu wa mujibu wa katiba na kanuni zetu. Mkubwa jalala kwanza, mkubwa jalala. Na mtoto akinyia mkono utakiwa ukate. Mtoto akinyia mkono utakiwa uoshe ule mkono ili maisha yafanyeje, yaendelee. Watoto wamekosea, mimi kama baba nasema nimewasamehe. Kwa hiyo nilicho focus sasa hivi ni kuendelea na industry. Mission yao nadhani sitaji kuzungumza. Je, lile walilofanya wamefanikiwa? Mimi niseme tu kwanza, chama cha waigizaji walikaidi kauli yangu, kwa sababu niliongea na mwenyekiti na nikamwambia wasishiriki. Sioni logic mimi ya maandamano katika hili, sioni logic. Na nilijaribu kueleza athari ya hili jambo kabla halijatokea. Nikamwambia mwenyekiti, unaweza mkaamua kufanya mkashiriki kama nyinyi waigizaji, lakini hebu jaribu kuliangalia athari ya hili jambo ambalo leo kila mtu ameona athari. Hata wale walioshiriki wengine wananifuata wananiambia, bwana, hatukujua, tuna regret. Wengine wanasema tulitumiwa vibaya kwa maslahi ya watu wachache. Kwa hiyo wao niliwaambia, lakini walikaidi. Lakini kukaidi huko sasa, unawezekana kuna mazingira mengi ambayo yamesababisha ukaidi huo ufanyike. Lakini mimi ninaamini kwenye vikao, ninaamini kwenye vikao vyetu vya ndani kwa mujibu wa katiba na kanuni. Kwa hiyo haya mambo tutakaa kama chama, kama shirikisho na vyama vyake, tutajadili ndani. Hivyo ni vitu vya ndani sasa, hatuwezi kuvizungumza vya vyama, hatuwezi kuvizungumza. Nisingependa nivizungumzie kwenye media, lakini ndani tutakaa, tutawekana sawa. Lakini kukaidi, walikaidi agizo langu na niliwaambia athari ya kukaidi ile agizo, na leo kila mtu anaona jinsi tulivyotukanwa, industry ilivyotukanwa kwa maslahi ya watu wachache. Shirikisho lina nguvu, shirikisho lina meno, shirikisho ndio chombo cha juu kabisa cha tasnia ya filamu. Shirikisho la filamu ndio kiunganishi kati ya serikali na wadau. Shirikisho ndio dira na malengo ya tasnia ya filamu hapa nchini. Kwa hiyo ninapozungumza hivyo, nazungumza mamlaka ya juu ya hiki chombo. Kwa hiyo hivyo vitu vingine vya kiutendaji kibinadamu vinatokea, kuwa na miscommunication, misunderstanding na nini, hivyo vitu vipo kiutendaji. Sawa. Ni kweli tumekuwa kwenye kipindi cha mpito. Mimi naita hiki kipindi cha mpito, na industry yoyote duniani ni lazima iwe na kipindi cha mpito. Sio industry tu, hata kwenye maisha, nature ya mwanadamu yoyote ana Christmas kila siku au ana Eid kila siku. Lazima akutane na nyakati tofauti. Kuna kipindi cha mpito unapita kweli, na kuna kipindi cha neema. Kwa hiyo mimi nasema industry ilipofika sasa hivi tuko kwenye kipindi cha mpito. Lakini kipindi hiki cha mpito ndio kipindi ambacho tumejifunza na tutaendelea kujifunza vitu vingi sana, kwa sababu kuna mambo pia yamepelekea kufika hapa tulipofika.
Na kipindi cha nyuma wakati tunajaribu kuzungumza kama viongozi, bwana utaratibu huu sio mzuri, hii industry itakufa ina nini, sisi wengine tukaonekana kwamba kama tunaingilia maslahi ya watu fulani, tuna wivu nao kwa sababu wana mikataba. Wengine wakaniambia kabisa kwa sababu wewe hauna mkataba ndio maana unasema hivyo. Lakini unajua mwenye kuona mbali, wewe Mungu akikujalia kuona mita 200 na mwingine amejaliwa kuona mita 10, hamwezi mkawa sawa. Kwa vyovyote vile utakuwa unazungumza lugha ambayo yeye haitakuwa haimuhusu, kwa sababu kama unaelezwa jambo alafu ile jambo ulielewi, maana yake hilo jambo moja kwa moja wewe alikuhusu, si lako. Kwa tujaribu kutoa tahadhari, lakini tukaonekana kwamba ni tunaingilia tu mikataba ya watu kwa sababu watu wanafanya kazi wanalipwa vizuri, lakini kulikuwa kuna hatua kupelekea hapa tulipofika kwenye hii crisis. Kulikuwa kuna hatua, haikuja tu industry boom ikawa hivi. Hata kwenye kuijenga pia kulikuwa na hatua ya ukuaji kwenye kuijenga tasnia. Kwa hiyo hata hapa tulipofika pia kulikuwa kuna hatua ya kutufanya tufike hapa tulipofika. Kwa hiyo mimi niseme tu hakuna mchawi wa kusema labda ametoka nchi ya jirani ametuloga sisi, hapana. Uchawi huu tulijiloga sisi wenyewe. Kwa hiyo ndicho kilichotufanya tufike hapa. Kwa hiyo niseme tu kwamba si ujinga kuanza upya. Na ili tuanze upya, tuanze upya na upya wetu uwe mzuri. Wanasema sekta yoyote duniani ili ikue inahitaji vitu vitatu. Sekta yote duniani ili ikue inahitaji vitu vitatu. Inahitaji elimu, elimu, elimu. Na la pili inahitaji miundombinu, miundombinu, miundombinu. Na tatu inahitaji usimamizi wa sheria. Sasa ni vitu ambavyo vya msingi sana. Industry yetu ina lack ya education au training. Watu wengi tunafanya tasnia lakini kwa vipaji. Vipaji vinakubalika, lakini professional ni sehemu kubwa sana ya tasnia ya filamu. Kwamba tunahitaji watu sasa wenye elimu, wenye kuja kukimbizana na dunia na kwenda vipi na changamoto na kuweza kuwa na mawazo ya kiushindani zaidi. Kwa hiyo haya ndio mambo matatu, lakini naamini kwamba kuanza upya si ujinga na tunaanza upya, lakini tunapoanza upya ni lazima tujipange kwenye kufanya kazi zenye ubora, kujipanga kwa kufanya kazi zenye ushindani, tujipange tuwape Watanzania kile kinachostahili. Na kwa faida tu ya moja ya changamoto kubwa ya tasnia ya filamu tu, nizungumze hii kwa faida ya wana industry, sio kwa watazamaji au watazamaji. Kwa faida ya wana industry kwamba moja ya changamoto inatukabili sana kwenye kazi zetu za filamu kwamba watazamaji wetu, wanunuzi wetu wa kazi za filamu wanakuwa na uelewa mkubwa zaidi kuliko sisi tunaotengeneza filamu, kwa sababu wao wanakuwa wanaangalia kazi nzuri kila siku. Sasa mtu ambaye anaangalia kazi nzuri kila siku, ukimletea kazi ambayo haiko kwenye kiwango, ni rahisi sana kuikosoa na kuona mapungufu yao. Kwa hiyo lazima tujue kwamba tuna ushindani mkubwa, kwamba wale tunaopelekea kazi zetu wana uelewa mkubwa zaidi kuliko sisi tunaotengeneza. Kwa hiyo tukilijua hilo, inabidi sasa tupigane kuhakikisha kwamba tunawazidi wao katika ufahamu na uweledi wa kutengeneza kazi zenye ubora, ili sasa kile tunachowapa wao wanakipokea na kukikubali. Kuna vitu ambavyo kweli vina ukweli ndani yake, lakini kuna vitu vingine vinatengenezwa katika njia tu labda ya kuichafua industry. Umeelewa? Kuna vitu kweli ambavyo kweli sisi lazima tuvikubali kama watengeneza filamu, lakini vingine mtu anaweza, dunia sasa hivi bwana, mtu anaweza kana kasimu kake akatengeneza ka comedy kakudhiaki industry kakachukuliwa kale, mwisho wa siku kaja kuonekana ndio industry inafanya vile. Umeelewa? Lakini mimi niseme tu shida kubwa iliyopo iko kwenye pre-production. Kazi zetu hazina maandalizi mazuri. Uzalishe kazi nzuri ni lazima kwanza uwe na msingi mzuri wa maandalizi ya hiyo kazi. Kwa hiyo sisi kazi zetu tunaanzia kwenye pre-production. Kwenye pre-production kuna vitu vingi sana hapo. Lakini sisi pre-production hatuipi nguvu. Tunakimbilia kwenye production. Kwamba mtu tu bwana hela anafanyaje? Ah, mimi na shoot movie hata kesho nini na nini. Lakini yale maandalizi ya msingi ya kujua nini kinahitajika kuanzia kwenye content, story yenyewe, umeona, wale wahusika wenyewe watakaocheza, nani ata direct, location, costume, ule wana cast profile kwamba huyu mhusika tabia yake ya mhusika inazungumza nini. Script zetu nyingi tunacheza lakini hazizungumzii cast profile. Kwamba tu wewe unaenda unaingia pale hakuna maelezo. Hata msanii mwenyewe sometimes anashindwa kumhoji hata director, bwana umenipa hii nafasi, hebu nieleze character yangu mimi katika hii part ikoje, mimi natakiwa kuvaeje, Location yangu ikoje? Ni vitu ambavyo tunatakiwa, ni preparation vyote hivyo mtu aelewe. Sasa sisi hatuna preparation nzuri. Na kama huna preparation nzuri, huwezi kuwa na production nzuri. Umeelewa? Na kama huna production nzuri, huwezi kuwa na post production nzuri. Na kama huna post production nzuri, huwezi kuwa na distribution nzuri. Kwa sababu toka mwanzo msingi umeukosea. Kwa hiyo tunajaribu kuambiana au kuelekezana au kuelimishana kwamba tusikimbie vivuli vyetu, kwamba shida iko kwenye pre-production, production yenyewe, post production na hata kwenye swala zima la distribution. Nashukuru. Mimi niseme tu kwamba hizo ni siasa za majitaka ambazo zinatengenezwa kwa jinsi ya kumchafua mtu. Niseme tu kwamba katika watu ambao wana uchungu na industry, mimi nina uchungu. Yaani nina uthubutu wa kusema hicho kwamba nina uchungu kwa sababu, na nitajaribu ili nilizungumze ili wale ambao wanafundishwa siasa za majitaka za kuchafua wajue kwamba mimi kwenye historia ya industry hii mimi sio mtoto mdogo. Mimi kwanza uzoefu wangu ndani ya industry na uzoefu wa miaka 27. Miaka 27 ndani ya industry. Miaka 10 nikiwa kama upcoming na miaka 17 nikiwa fanya kazi na wasanii wakubwa. Lakini katika historia ya nchi hii ya mabadiliko yoyote ya tasnia ya filamu huwezi kusahau kumzungumzia Simon Mwakifamba. Mimi ndio mwasisi kati ya waasisi 9 walioanzisha chama cha waigizaji mwaka 2002. Mwaka 2002 tumeanzisha chama cha waigizaji. Mimi nilikuwa makamu wa rais. Rais alikuwa William Mtitu. Mwaka 2002. Ukienda kwenye daftari la usajili au kwenye faili la usajili pale BASATA la usajili wa chama cha waigizaji, kati ya viongozi wa kwanza kabisa wale watu 9 walioasisi chama cha waigizaji, Simon Mwakifamba utamkuta mwaka 2002. Kwa hiyo hawa wengine wanaweza kujiuliza kwamba mwaka 2002 wao walikuwa wapi? Lakini pia mimi ndio nimekuwa mwenyekiti wa kamati ya uanzishwaji wa shirikisho la filamu Tanzania. Nimesimamia rasimu ya shirikisho mpaka limesajiliwa. Nimesimamia vyama vyote unavyoviona vilivyo ndani ya shirikisho. Hakuna chama ambacho mimi sijashiriki kwenye kukianzisha. Vyama 10. Mimi kama mwenyekiti wa kusimamia uanzishwaji wa hivyo vyama nimeshiriki. Hicho sio kitu kidogo. Wanaosema kwamba mimi sina uchungu na industry, wao labda wajiulize wamefanya nini katika tasnia hii ambacho wanaweza wakakaa wakajivunia wakasema kwamba kweli wamefanya 1 2 3. Lakini hao wengine wanaozungumza, mimi kwa uzoefu wangu ndani ya industry nina watoto, nina wajukuu katika tasnia hii na hata vijukuu, nina uthubutu wa kusema hivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ile commitment yangu mimi ya full time kuitumikia industry. Mimi mwaka 2000, miaka 17 iliyopita, nilikuwa natafuta nafasi ya kwenda kucheza Egoli South Africa. Nimeshiriki audition ya international audition, sio audition hizi local hizi, international audition. Kutoka watu 120 yakachaguliwa majina ya watu 8. Kwenye 8 akaenda South Africa, akarudi majina 4, mimi nimo. Nimeshiriki finali ya Egoli Seacliff pale. Mwaka 2000 mimi nahangaika kutafuta nafasi ya kwenda kuigiza Egoli South Africa. Jiulize wewe, wakati mimi na mwaka 2000 nahangaika kwenda kutafuta nafasi kwenda kucheza Egoli, wewe kipindi hicho ulikuwa wapi? Kwa sababu unashangaa wanaozungumza hizo siasa za majitaka ni watoto wadogo, wajukuu zangu. Mimi hata kwenye watoto hawako, hata kwenye watoto. Ni watu ukiangalia kwenye industry wana miaka 2, 3, 4, 5, wengine tu wamebahatika tu nafasi ya kukaa na wasanii wakubwa, basi na wenyewe wakajihalalisha kwamba wakubwa. Mimi ukizungumzia wasanii ambao mambo makubwa ambayo tumeyafanya, mimi ni msanii wa stage. Mimi sio msanii wa cut, take 1, take 2, take 3. Mimi ni stage, mimi ni msanii, mtu wa mimi kote kote niko fiti. Kwenye stage niko fiti, kwenye filamu niko fiti. Na stage ukizungumzia giant wa stage Tanzania, wataja hata watatu, huwezi kumsahau Simon Mwakifamba. Nimefanya play za hatari. Nimefanya play za hatari. Nimeshiriki theater zote Afrika Mashariki na Afrika Mashariki, Uganda, Kenya na Tanzania. Na theater zote za hapa, si Zanzibar, si tumecheza na Bagamoyo, kila sehemu nimefanya play. Nimecheza Song of Lawino, nimecheza kama Oko, nimecheza Zawadi ya Ushindi, nimecheza kama Sikamona.
Nimecheza Ngoswe kama Ngoswe. Nimecheza Government Inspector kama Restakov. Nimecheza nani Hiba ya Wivu kama Iyucha. Nimecheza The Success Night. Nimecheza play nyingi za stage. Kwa hiyo mimi sio kwamba ni msanii labda okay, wengine wanasema kwamba mimi hata okay, wakati niko Nyota Academia, moja ya vikundi ambavyo ilikuwa ni ngumu sana kupata nafasi ya kuigiza Tanzania hii ilikuwa Nyota Academia. Baada ya kutoka mambo hayo, mimi nimeshiriki mambo hayo na kina Bishanga na kina Licha na kina JB, nikiwa natumia jina la nani la Jasper. Nimetoka mambo hayo, tumekuwa tumeanzisha Nyota Academia. Na Nyota Academia miaka ile sisi tulikuwa tunajiita Real Madrid. Kupata namba ya kuigiza Nyota Academia walikuwa wasifanye mchezo, kwa sababu zilikuwa namba za hatari. Lakini mimi toka Nyota Academia imeanzishwa mpaka imekuja kufa, michezo yote iwe ya stage iwe ya TV yote nimecheza mimi kama main character. Lakini mimi nimedirect michezo ya Nyota Academia, nimedirect tamthilia ya Zeze TBC, nimedirect filamu ya Nunda ya Jackson Kabiligi, nimedirect filamu ya Kijogoo, nimedirect filamu ya My Daughter, nimedirect filamu ya Kovu la Laana, nimedirect filamu ya Rosita, nimedirect filamu nyingi mpaka hiyo aliyocheza nani? Msanii kutoka nani Van Vicker. Mimi ndio kwa director. Kwa nini walinipa udirector? Kwa sababu hata udirector mimi nimeusomea. Nimekwenda Kampala mwaka 2004 kwenda kusoma directing Kampala. Sasa jiulize, mimi 2004 nasoma directing Kampala, wewe ulikuwa wapi? 2004 nasoma directing Kampala, 2002 nimekwenda kusoma technique of acting Chuo cha Sanaa Bagamoyo. Wewe ulikuwa wapi kipindi hicho? Mimi ndio nimekuwa nembo ya drama British Council. Nenda pale British Council kaulize. Nimefanya project ya British Council Theatre in Education for 3 years na kampuni Nyota Academia na kampuni kutoka Carib Theatre kutoka Uingereza. Miaka mitatu. Mimi nimefanya sanaa na Tanzania Russian Culture Center. Nenda pale kaulize Simon Mwakifamba ni nani? Profile zangu zipo pale. Kwa hiyo nimefanya vitu vingi. Kwa hiyo hizo ni siasa tu. Kwa hiyo mtu akizungumza tu na yule ambaye anajiona kwamba mimi si msanii, basi mimi namruhusu. Si kwa atakapoona kwamba anaweza kujipima aseme bwana mimi naomba unipambanishe. Mtu yote anasema bwana naomba nipambanishe na Mwakifamba, ajitokeze. Mimi niko tayari na nitaonyesha. Kwa sababu wakati mwingine tukikaa pembeni kwenye administration tunaonekana kama sisi. Wewe yote unahitaji mpambano na mimi kwamba bwana mimi nataka nicheze na Simon Mwakifamba. Niite kwenye movie yako. Nikuonyeshe kipaji changu, kwa sababu mnadanganywa. Wanaonijua mimi wananijua, mimi ni sumu. Mimi ni mbaya kwenye stage, mimi ni mbaya kwenye filamu. Lakini nimefocus kwenye administration ili kuweza kuwatengenezea mazingira mazuri. Kwa hizo siasa zinazozungumzwa, mimi nimefanya vitu vingi sana kwenye hii tasnia. Kwa hiyo yule tena wengine ambao maskini ya Mungu. Yaani wengine wanakuja hapa mjini na waona kabisa kwamba huyu bwana ndo ameingia town leo. Kapigana kapigana katafuta jina naye leo mtu ashakuwa tena hawatani, mtu tunadharauliana. Mimi kiukweli hivi vitu wale wanao wapa siasa za majitaka ni vizuri pia mkawahoji maswali kwamba huyu bwana kwa nini mlimpa nafasi hasa akawa rais wa shirikisho la filamu kama haijui industry? Na wapi sababu? Mimi naijua industry. Mimi nimekulia industry. Robo tatu ya maisha yangu ya umri wangu niliokuwa nao niko kwenye industry. Sasa wewe unaniambiaje kwamba mimi sina uchungu na industry? Na hii industry nitaivusha. Nimepigania sera ya filamu inakwenda kupatikana. Nimepigania sera ya miliki bunifu imekwenda kupatikana. Na sasa hivi tuko kwenye sera ya SME policy. Wanajua kama kuna kitu kinaitwa SME policy? Sera ya wafanyabiashara wadogo na wakati. Watu wanazungumza tu. Kwa hiyo bwana, mimi nina uchungu na industry. Mimi ninaijua industry. Pia nina uwezo nayo. Na ninajua ninachokifanya. Kwa hiyo wale wanaofundishwa siasa za majitaka, leo nimeamua tu nizungumze. Na ni mazungumzo madogo kwa sababu mimi CV yangu kubwa. CV yangu kubwa, nikisema tukae tuzungumze nimefanya vitu vingi mno. Lakini hivi vichache tu ndio vya kujiuliza, mimi wakati nafanya miaka hiyo wewe ulikuwa wapi? Na Njilinji, ulikuwa Makaleli, ulikuwa Tabora, ulikuwa wapi?
Najua kwa leo utakuwa umejua ni vipi filamu inavyotengenezwa mpaka inakufikia wewe mtazamaji wangu. Sina budi kwa siku ya leo nikutakie siku njema, tukutane wiki ijayo muda na saa kama hii hapa.